Tata yasiyokuwa na majibu yanazidi kuzingira kifo cha mwanafunzi wa gredi ya sita kwenye shule ya msingi ya Mokoyowet iliyopo eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, huku shule hiyo ikifungwa hadi Jumatatu wiki ijayo. Mwanahabari wetu Isaac Famba yupo katika eneo hilo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tulifunga safari hadi nyumbani kwao marehemu Triza Naliaka mwenye umri wa miaka 12 ambaye mwili wake ulipatikana kwenye dari ya darasa ya chekechea kwenye shule hiyo siku chache zilizopita. Kwa mujibu wa babu yake marehemu kwa jina Frederick Nyongesa, Novemba tarehe 24 mwaka uliopita ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa mwanafunzi huyo kuonekana kwenye boma hili.
Kuanzia saa 12 ndio ripoti nilipigia nikiwa town Kitale, nikiwa na tukutuku, nikapigiwa simu ati mwili imepatikana ya Triza Nekesa kwa shule ya Mokoyeti. Ndio nilipoenda mpaka hapo nikapata yenyewe mwili imeletwa district, nikaangalia kweli nikapata ni mjukuu yangu.
Na tukachukua jukumu ya kuuliza na kuangalia ceiling board hiyo, mbona mtoto mdogo huyu alienda namna gani? Kuangalia inaweza kuwa urefu ya kwenda juu ilikuwa urefu hata mtu mkubwa hawezi simama.
Siku 46 baadaye na sakasaka yao ilifika tamati yenye huzuni. Hii ni baada ya wanafunzi kukutana na harufu ya mwili ulioharibika na kuoza ukiwa kwenye dari ya darasa hilo.
Kwa sababu mwenye alikuja kupata huyo mtoto walisema saa ingine popo imekufia huko juu, na kumbe si popo. Kuangalia namna hivi wakaona ni mtoto.
Serikali kupitia kitengo cha uchunguzi DCI kimetakiwa kuharakisha uchunguzi wake ili kuweka wazi yaliyopelekea kifo cha mwanafunzi huyo.
Huu mama kwa nini hajai kutuambia kwamba huyu mtoto hayuko kwa boma? Mimi ndio mwenyekiti wa nyumba kumi Mokoyeti. Huwa tunakaa mikutano za nyumba kumi, huwa tunaongea, lakini hiyo habari tu kutokezea kwamba kwa kijiji yote kwamba mtoto hayuko kwa hii boma haijaitoka. Sasa hiyo ndio ilitushangaza, imetushutua. Ile tu kitu tunataka kuinsist ni mtoto mwenye sisi tunajua hapa, ni mtoto mwenye amelelewa hapa. Tunataka tujue exactly ni nini ilifanyika mpaka mtoto apatikane wapi kwa sili.
Hata hivyo, usimamizi wa shule ukiongozwa na mwalimu mkuu Douglas Amadi umesema ripoti za uchunguzi kwa sasa unabaini huenda mtoto huyo aliuawa kabla ya mwili wake kubebwa na kutupwa kwenye darasa hilo. Kwa sasa maswali mengi yanazidi kuibuliwa kwenye mazingira uliopatikana mwili wa marehemu. Je, mtoto huyo aliingia vipi darasani humu ikizingatiwa mlango na dirisha zilikuwa zimefungwa? Je, alipanda vipi kwenye dari ya darasa hili kilicho na kima cha futi 10 bila kutumia ngazi? Mbona mwili wake ukapatikana karibu kwenye lango la dari? Ikawa vipi mwili wake ulikuwa ukivuja damu ambayo ulitiririka hadi chini? Na mwisho, je, alipita vipi kwenye lango kuu la shule hii? Ni katika jengo hili ambapo mwili wa Triza Naliaka ulipatikana siku chache zilizopita, huku maswali mengi yakiibuka kuhusiana na kifo cha mwanafunzi huyu wa gredi ya 6. Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Trans Nzoia.